Mkojani, hivi sasa wewe ni mchumba wangu. Hakuna kiumbe chochote ambaye atakusogelea, sio Laula wala sio kiumbe chochote, iwe duniani ama kwenye himaya yetu. Asmi Ruby ana min albahari.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Kama ni mfuatiliaji wa entertainment ya Tanzania na sanaa ya uigizaji, utakuwa sio mgeni wa tamthilia inayoitwa Jini Mahaba kutoka Mkojani Gang. Unayemwona mbele ya kamera ndo Binti Ruby mwenyewe ambaye amesimama kama Jini Mahaba, tamthilia ambayo inafanya poa sana this time around. Carrymastory TV tukaona tupite hapa tupige naye story mbili tatu tuweze kufahamu ile package ya Jini Mahaba, ule ujini usije ukawa asilia kabisa. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Hivi ni tukisema Ruby ni sawa au kuna jina ambalo inatakiwa tulitumie?
Hata Ruby ni sawa pia.
Ruby ni sawa.
Yeah.
Hongereni kwanza kwa kazi nzuri.
Asante.
Jini Mahaba ni tamthilia kutoka Mkojani Gang ambayo this time inafanya poa sana. Wewe ndo umekuwa kama sterling hivi wa ile tamthilia, ndo umesimama kama Jini Mahaba mwenyewe. Story nzima na kwa mara ya kwanza ulivyoletewa ile story na ukaambiwa unatakiwa kuifanya, uliipokeaje?
Kiukweli mara ya kwanza nilikuwa nimeshikwa na uoga. Nikawa namwambia mwandishi, nimezoea kumuita dadi. Nikamwambia dadi, nitaweza? Namshukuru Mungu kwa nafasi yake na timu nzima ya Mkojani Gang. Mimi kwangu wote ni baba, hata Mkojani pia huwa napenda kuita dadi hivyo hivyo. Waliniambia unaweza na ndio maana tumekuchagua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wao nilifanikiwa kufanya kile ambacho kinahitajika kabisa.
Mambo yakaenda fresh kabisa. Mbali na watu ambao unafanya nao kazi za sanaa, timu yako ya Mkojani Gang, watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha ya kawaida, ndugu zako, familia yako ambao huwa unaishi nao kila siku, waliichukuliaje?
Walichukulia kwa ukubwa kabisa, na mashabiki wangu wa kwanza ni familia yangu, yaani ni dada yangu, nampenda yeye, yani kiukweli nampenda dada yangu. Yaani familia yangu ndo mashabiki wangu wakubwa kabisa. Mara zote huwa wananipa moyo kwenye kazi yangu na mara nyingi huwa wananipambania, hasa hasa dada yangu. Jamani, pongezi tu zimfikie, maua yake nimpe, maua yake tumpatie tu.
Sini ipi ilikuwa ni ngumu sana? Ni sehemu gani ambayo ilikutoa jasho sana na ilikuwa kipengele sana kuikamilisha?
Da, kwanza unauona huu mwili, hamna sini zilikuwa zinanipa ugumu kama kuruka ile, naondoka narudi.
Kwenda juu kushuka chini.
Yaani nilikuwa nagombana na director, kuna muda ananiambia dadi, nimechoka. Yaani huwa hawi dadi tukiwa kazini, yaani anakuwa ni mkali tukifika kwenye swala la kazi. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baadaye nilizoea. Sini kwa kweli kuna baadhi ya sini zilikuwa ziko ngumu sana, mfano zile ambazo nilikuwa nazama kwenye maji. Hizo zilikuwa changamoto kiukweli
Kumbe ulikuwa unazama kweli, unaingia
kabisa.
Lo, ilikuwa juu.
Yaani weacha kabisa. Kuna muda nilikuwa nasema jamani, mimi naiti kama jini, lakini naambiwa wanatokea huku baharini, mkumbuke mimi naenda kwenye haya maji. Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nasema nisije nikazama nisirudi.
Jini mwenyewe akaja kwe, Ruby akaja mwenyewe mwenyewe.
Nikaondoka moja kwa moja. Lakini nashukuru Mungu nilifanikiwa kufanya, na hamna changamoto ilikuwa ngumu kama mtu ambaye nilikuwa nacheza naye kama mke mwenzangu tunamgombania, yani yule Laula, yani ni rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ikifika zile sini za kutupiana maneno, da ilikuwa ni changamoto kote mpaka kwake mwenyewe.
Ulikuwa unaona kama unamkosea hivi.
Yani alikuwa anasema mimi nitaweza, lakini mwisho wa siku tulifanikiwa kufanya, ila hatuna uadui ule ambao tunaonekana sisi ni marafiki wakubwa sana.
Yeah. Kwa ambaye labda amemuona Binti Ruby kwa mara ya kwanza kwenye Jini Mahaba, pengine kuna kazi ambazo inawezekana mtu alikuona lakini hakuwa na mazingatio yale ya kufahamu kama huyu ndo Binti Ruby ambaye tunamuona kwenye Jini Mahaba. Kazi ambazo zilifanyika kabla ya Jini Mahaba pia zipo na zinatokea Mkojani Gang.
Yeah. Hii ni kazi ya pili kufanya na Mkojani Gang. Nilianza kufanya na Mkojani kwenye Digala. Baada ya hapo nikaja nikafanya kwenye Jini Mahaba. Ila niwaambie mashabiki kwamba mi tayari ni familia Mkojani Gang. Kwa hiyo wataendelea kuniona kwamba nipo tu. Tutaendelea kufanya kazi nyingine tofauti na Jini Mahaba.
Comments ambazo zimetoka kwa mashabiki ambao sio watu ambao unaonana nao, ambazo labda umezipata kutokea kwenye mitandao ya kijamii, hapo ilikuwa ya tofauti, comment gani?
Yaani kuna comment ambayo ilikuwa yani mtu alivaa kabisa uhalisia kwamba nikaonekana kama vile ni jini kweli, alafu namsumbua Laula. Yaani shabiki alikuja yani aka da
Alifanya
yani unamuona kabisa vile ambavyo anaumia. Kwani wewe unashindwa kupenda majini wenzako? Kwani yani mtu anaongea kabisa vile vitu hadi kuna muda natamani niambie jamani naigiza tu. Kwa hiyo kuna comment zingine unakutana nazo unasema da, hizi nyingine mbona ni laana kabisa. Kwa hiyo ni hivyo. Nashukuru Mungu kwamba Jini Mahaba imenifanya nimefanya kitu cha tofauti. Mara zote huwa nakutana na simu nalia sana, lakini Jini Mahaba kwangu imekuwa tofauti. Nilianza kutambulika nilipoanza kwenye Uhuru na Gharama Zake. Hapo kidogo nilikuwa natumia kama Zahara wa Uhuru, najiita hivyo hata kwenye akaunti zangu. Mkorofi mkorofi, ukewenza, sijui nini. Tumetoka kwenye Uhuru na Gharama Zake, kwenye Mama Kimbo sikupita sana. Nikaja nikaingia kwenye Kombolela kama Mrs. Mkusu. Wafuatiliaji wa Kombolela nadhani mnaelewa timbuli langu. Nikaja kupita kwenye Kosa Moja. Baada ya hapo nimekuwa nafanya movie. Lakini saizi niko Mkojani Gang. Tuko tunakimbia.
Kuna kwenye Jini Mahaba kuna hiyo scene ambayo umesimama kama unamtaka Mkojani ambaye Mkojani tayari yupo na mke wake, si ndio? Ni vitu ambavyo katika uhalisia wa maisha ya kawaida pia vipo. Kwako wewe, kwa mwanamke ambaye anawekeza ni ana matamanio ya kuwa na mwanaume ambaye ni mume wa mtu, kwako hii ni sawa? Kwa sababu anasemaga mapenzi ni hisia. Katika hizo hisia ni sawa kweli kuwa na matamanio na mume wa mtu?
Hivi jamani, kama Mungu ameamua kunipa mimi ni nani nibishe? Mimi nikipatiwa mume wako basi ndo tayari nimepewa. Mimi siwezi kubisha kabisa.
Kabisa. Mungu kamleta mwenyewe.
Mungu kamleta mwenyewe. Ni utani jamani, natania. Mimi siwezi. Mimi ni mtu ambaye na wivu hakuna tena. Siwezi kiukweli kuwa na mume wa mtu. Nisiongope. Iko kwangu ni changamoto.
Kabisa, haiwezi kutoka.
Hatuwezi jua.
Kwani Binti Ruby ameolewa?
Hapana bado.
Lakini ana mipango ya ndoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akifanya mzuri.
Kuna wengine wanakuambia siku hizi wanaume wenyewe umpasua kichwa sasa hivi hata.
Kiukweli mimi naambiaga hata dadangu neno lake kubwa ni kuolewa, kuolewa. Naambiaga dada niache. Mimi saizi nikisema naolewa, yani nikishasema saizi naingia kwenye ndoa, yani huyo mume wangu hata afanye nini siachiki. Kwa hiyo niache tu saizi nitulie, niangalie kabisa jipu langu ni lipi ambalo naweza kulivumilia. Kwa hiyo ikifika muda wa kuolewa inshallah siwezi kupinga. Na nikiolewa sitamani kutoka kwenye hiyo ndoa. Yaani iwe mangumi, mateke, aende atarudi, upendo wake ukiisha tutatumia wa kwangu, maisha yataendelea.
Maisha yataendelea.
Sina muda wa kuanzisha ndoa nyingine tena baada ya kuolewa.
Hivi kwa experience yako kwenye masuala ya mahusiano, wanaume wengi wanafeli wapi kwenye swala la mahusiano kwa wapenzi wao?
Kwa kweli mi hapa siwezi kujua hapo sasa. Kwa sababu
Wewe kwa experience
ni waongo.
Wanaume ni waongo.
Acheni, hebu tuachane na habari za mahusiano zitatuumiza kichwa.
Tuzimalizie hapo. Uongo ambao ulishawahi kupigwa yani na ukaona kabisa da, hii nimetiwa kamba ya maana sana na mwanaume, ulikuwa uongo gani?
Yaani da. Yaani kipindi niko na mahusiano niliwahi kwenda ukweni kwangu. Sijawahi kulisahau. Kipindi nipo ukweni, alafu mwanaume wangu akaja akiwa na mwanamke mwingine bila kujua kwamba mimi niko pale kwao. Akagonga geti, mimi ndo nikaenda nikamfungulia. Alafu akaniambia, "Amna, yule ni binti wa kazi kwa dada yangu." Alafu muda huo mimi najua kabisa yule ni mke mwenzangu.
Mke wake. Kupigwa tukio.
Yaani huyu mtu huyu. Nikimkuta mbinguni lazima niulize kabisa. Jina limeangaliwa vizuri, ni muongo.
Alipo anakusikia huyo ex wako.
Ananisikia huyo ex wangu alipo, ila amekuwa ni mshikaji wangu sana. Sana, amekuwa ni mshikaji wangu.
Hamna baya.
Hatuna baya kabisa kwa sababu tayari ana familia yake na mimi na maisha yangu mengine. Kwa hiyo amekuwa ni mshikaji wangu sana.
Ruby, hivi Kiingereza kinapanda panda kidogo?
Kwa kweli mimi nilisoma shule ile ambayo embe likidondoka tayari muda wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo nisikudanganye. Ila ukiniambia labda ningekwambia umeona Kiarabu nilichopiga kwenye Jini Mahaba.
Kiarabu kinakwenda vizuri kabisa.
Ya umekiona kile? Ili nimeanza tu kwanza Mkojani Asmi Ruby ana min albahari. Umeona hicho Kiarabu kilipana?
Sio kama hatujui sisi tunatiwa changa.
Hapo amjui hata kama nimewatukana au nimefanyaje. Amna bwana, nenda kaangalie vizuri. Yaani kile chenyewe chenyewe kabisa.
Sasa unamkaribisha Mkojani ili ale chakula mume wako mzuri kabisa kwenye ile lugha yetu sasa ambayo imepita kule ya Kiarabu.
Mi saizi ni Sabra sio Ruby.
Sawa. Ndio sasa tunaenda nao kwenye upande wa Ruby kidogo.
Ah, umechelewa, Ruby ashaondoka.
Ruby ashaondoka. Sawa bwana, hongera sana, kazi ilikuwa ni nzuri. Mipango iko vipi? Na umeniambia utakuwa unaendelea kufanya kazi na Mkojani Gang. Mipango ipoje ya timu, lakini pia wewe sasa kwa sababu umefanya kazi nyingi, lakini this time wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, ndo wakati ambao kazi imekuwa ni kubwa pengine kuliko wakati wote. Kwako umeichukuliaje, lakini mipango yako ni ipi?
Kiukweli kwanza mimi naomba nitoe shukrani kwa Mkojani Gang kwa sababu wamenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Yaani saizi imefika mahali kwamba nikipita kuna ile hofu kabisa. Jini jini, yani vile vitu vimekuwa vingi. Kwa hiyo mipango ni mingi. Mipango ni mingi sana kuhusu kazi. Na sio tu mimi binafsi, hata kupitia timu yangu ya Mkojani Gang bado ana mipango mingi sana na mimi. Nadhani tunavyoendelea nyinyi wenyewe mtashuhudia na mtaona balaa lake. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, tusubirie tu kwamba tuone. Ila nawaahidi kwamba siwezi kuwaangusha.
Mambo mazuri yana.
Mambo mazuri yanakuja, wakae tayari tu.
Bwana, tumezungumza mengi sana. Kuna yule ambaye anatamani kidogo bwana, unajua ukiwa kwenye kuigiza na uhalisia kuna utofauti eh? Kuna mtu anatamani amsikie kidogo yule Ruby wa kwenye Jini Mahaba, unamuita mume wako Mkojani. Ndio umemkuta pale kwa nini kwa mke wake sasa, afu unatamani kuongea naye kidogo kwa sauti ile sasa ya kijini Mahaba.
Mkojani, hivi sasa wewe ni mchumba wangu. Hakuna kiumbe chochote ambaye atakusogelea. Sio Laula wala sio kiumbe chochote, iwe duniani ama kwenye himaya yetu. Asmi Ruby ana min albahari.
Huyo ndo Ruby mwenyewe jamani, ambaye tumepita naye kwenye kamera ya Carrymastory TV. Tumezungumza mengi sana ambayo na imani utakuwa umeenjoy sana kufahamu yale ambayo tumezungumza naye na mengi ambayo amesema yanakuja pia. Unaweza ukakaa karibu na social media pia za Mkojani Gang, Mkojani bin Darwesh, lakini pia kuna mitandao yake ya kijamii ambayo anaweza akatuambia mwenyewe anatumia majina gani, ikawa rahisi pia kuendelea kuona kazi nyingi ambazo anazifanya kwenye kiwanda cha sanaa ya uigizaji. Ni zipi zile Instagram, Facebook pengine?
Akaunti yangu ya Instagram, Facebook zote natumia Zahara wa Uhuru.
Zahara wa Uhuru.
Wa Uhuru, yeah. Kwa hiyo mtu akinisearch tu hivyo ananipata.
Bwana Ruby, mimi nakushukuru kwa time yako. Wakati mwingine tutapiga story dada.
Haya, mimi pia nashukuru. Shukrani za dhati kabisa ziende kwa babangu Mtinda. Shukrani pia za dhati kabisa ziende kwa dada yangu Mkojani. Nawapenda sana. Mungu azidi kuwatunza kwa sababu yetu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.